Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Baqara aya ya 188, Mwenyezi Mungu anatufunza, anatuelekeza na kutuongoza katika njia nzuri ya kutufanya tuishi hapa ulimwenguni katika namna iliyo nzuri, lakini pia anaoipenda yeye na kuiridhia. Anatuambia katika aya hii, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, wala msile mali zenu kati yenu kwa batil. Asitokee mmoja wenu akatumia njia zisizo za halali kula mali ya mwenziwe. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema, watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Katika hilo la kula mali za wengine kwa batil, ikawa mnachukua magomvi hayo na kuyapeleka kwa mahakimu, ili kundi moja, kwa sababu limejipanga vizuri upande huo, lipate kula mali za wengine kwa madhambi, na ilhali mnajua kufanya hivyo ni makosa. Maneno haya yanatuwekea msingi wa njia nzuri ya kuishi katika ulimwengu. Ilivyokuwa kwenye mali kuna fitna nyingi, mali inatamanisha sana, lakini Mwenyezi Mungu anasema tusifike pahala tukawa tunakula mali za wengine kwa batili. Tutafute, tuchume katika njia zilizo za sawasawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akafasiri hili suala la kupeleka, maana yake unajijua kwamba mali hii si yako, lakini unajiamini kwamba unajua kujieleza vizuri sana, unajiamini kuwa unao uwezo wa kuwalipa mawakili walio bora kabisa, na kwa njia hiyo una hakika utaichukua mali ile ambayo unajua sio yako. Mmoja katika wanazuoni akiitwa Mujahid, yeye akafasiri maneno haya akasema maana yake la tukhasim wa anta dhalimun, usipambane kwenye mahakama, kwenye vyombo vya sheria, ilhali unajijua wewe unadhulumu, sio mali yako hiyo unayoipigania hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, na tunaambiwa na sisi, aliwaambia wa innakum takhtasimuna ilayya, na nyinyi huwa mnagombana, mnaleta kesi zenu kwangu kwenye yale mliotofautiana mkagombana kuhusu masala ya mali. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'dhin, na inawezekana ikawa sehemu ya nyinyi mnayogombana upande mmoja ndo una hoja nzuri zaidi, unaweza kujieleza vizuri zaidi kuliko upande mwingine, japokuwa upande unaoweza hivyo ukawa sio upande wenye haki. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya uwezo wake wa kujieleza, ambao leo unaweza kuutafsiri uwezo wake wa kupanga wanasheria wazuri, uwezo wake wa kutengeneza vizuri ushahidi, uwezo wake wa kujenga vizuri hoja, ilhali anajua kwamba anachokipigania sio chake. Mtume anasema Fa aqdhi lahu ala nahwi ma asma'u minhu, hiyo ikanipelekea mimi nikahukumu kumpa yeye haki kwa namna ya vile nilivyosikia, vile ushahidi na hoja zilizoletwa, nikasema hii ni haki yako. Kisha anasema faman qadaitu lahu bishai'in min haqqi akhihi, nitakaye hukumu kumpa chochote katika haki ya ndugu yake kwa sababu ya kujenga hoja vizuri, fala ya'khudhannahu, anatahadharisha, anasema huyo asichukue, asichukue, asichukue. Fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nari, kwa sababu akichukua ndo nimemkatia kipande chake cha moto wa Jahannam. Maneno haya haya, mmoja katika wanazuoni anaitwa Shuraih al-Qadhi, na yeye alikuwa akipenda kuyasema. Anawaambia wale ambao wanaleta masala kwake kutaka wahukumiwe, yeye ndo jaji pale, anawaambia mimi naweza kuhukumu nikakupa haki wewe kwa sababu ya ushahidi na hoja ulizozileta, wa inni la adhunnuka dhaliman, ilhali mimi ndani ya moyo wangu kwa namna ninavyoona naona kabisa unadhulumu, lakini lazima ni hukumu kwa mujibu ya ushahidi, mujibu wa ushahidi na hoja nilizoletewa. Wa inna qada'i la yuhillu laka harama, jua tu kule kuhukumu kwangu kukupa hakufanyi kile cha haramu kiwe cha halali kwa sababu nimekupa. Maneno haya yanaturudisha kwenye aya ya 188 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu kati yenu kwa batil. Na wanazuoni wanasema aya ilipomalizia kwamba msifanye hayo ilhali mnajua mnachofanya sio sawa, akasema kwa sababu kufanya dhambi wakati unajua kwamba unachofanya ni haramu, makosa yake ni makubwa zaidi, tofauti na yule anayefanya ambaye hajui kama anakosea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kwa kutuambia, man iqtata haqqa mri'in muslimin biyamini, mwenye kuchukua haki ya mwenzie kwa kiapo, yuko tayari kuapa kwamba hii ya kwangu, ilhali anajua sio yake, yuko tayari kujenga hoja na kuleta mashahidi. Faqad aujaba Allahu lahu an-nara, huyo Mwenyezi Mungu ameshamwajibishia moto wa Jahannam. Wa harrama alayhi aljanna, na pepo kwake ni haramu. Aliposema maneno haya, mmoja katika masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, hiyo haki ambayo nikichukua ya mwingine hata kama itakuwa kitu kidogo hivi. Wengine hufanya hivyo, anapakana na jirani yake, haridhiki, lazima japo mita 2-3 amnyang'anye za ardhi, na anajua sio zake. Kwa hiyo sahaba anauliza, hata kikiwa kitu kidogo? Mtume akajibu, wa in kana qadhiban min araki, hata ikiwa ni kijiti cha mswaki, akichukua mtu ilhali anajua sio yake, huyu Mwenyezi Mungu amemharamishia kupata pepo na amewajibikiwa na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى.
Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aina za kula mali za watu kwa batil, aina ziko nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni mtu kuchaguliwa ama asichaguliwe, lakini kujikuta yeye na wenziwe ni warithi, halafu yeye akaanza kutumia mali ya mirathi kabla haijagawiwa na bila ya ridhaa ya wenziwe, pengine kwa sababu yeye ndo mkubwa au yeye ndo baba mdogo au yeye ndo mjomba, vyovyote itakavyokuwa, yeye akawa msimamizi, kabla ya kugawa akatumia mali ile. Wanazuoni wametuambia haifai kwa yoyote katika warithi kutumia katika mali ya urithi kabla haijagaiwa na bila ya idhini ya wengine. Anapofariki mtu akaacha mali, kile anachokiacha kinaitwa tarika katika sheria, na tarika ile ina mambo yanayotakiwa yafanywe, mambo matano yale. Kwanza, msimamizi yule atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kama kuna amana za watu zitolewe. La pili, atakuwa na wajibu wa kusimamia kama marehemu alikuwa anadaiwa madeni yalipwe. Tatu, kama kulikuwa na wasia, wasia ule utolewe. Lakini tarika ile pia ina nafasi ya kutumika kwa ajili ya kumwandaa yule maiti mazishi yake na kila kitu. Yakishafanyika haya, sasa linakuja jambo la kurithiwa, mirathi igawiwe. Ikitokea wewe ndo umepewa kuwa msimamizi, usitumie sehemu ya kilichoachwa bila ya ridhaa ya warithi. Kufanya hivyo itakuwa ni kula mali za wengine kwa batili. Kama ambavyo vile vile hairuhusiwi kuzuia kugawa mirathi bila ya udhuru wa kisheria. Unaamua tu kwa sababu wewe ndio kiongozi kwamba sasa sigawi. Hakuna udhuru wa kisheria wala hakuna ridhaa kutoka kwa wale warithi, itakuwa unaingia kwenye kufanya makosa. Hivyo basi haifai kwa yoyote yule anayesimamia mali za mirathi akaamua mwenyewe tu kutumia katika mali ile bila ya ridhaa ya wale warithi. Kama ambavyo haifai kuchelewesha mirathi bila ya sababu yoyote ya kisheria, akaamua tu mtu kuchelewesha, atakuwa anaingia katika makosa. Tuzingatie sana maneno haya. Aya ya 188, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza, anatutahadharisha, anatutakia mema kwa kutuambia wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu kati yenu kwa batil. Na wakati mwingine akapelekea unakwenda mpaka mahakamani, unajua unachoking'ang'ania na unachokitaka si haki yako, lakini kwa sababu una hoja, unaweza kutengeneza ushahidi mzuri, una hakika utamshinda kwa sababu mnyonge. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akiwatetea na kuwalinda mpaka majaji na mahakimu wa leo, kwamba kwa mujibu wa ushahidi ulioletwa na hoja zilizoletwa, hana namna nyingine ya kuhukumu zaidi ya kukupa haki wewe, lakini wewe unajua sio yako, ujue hicho ni kipande cha moto wa Jahannam unakichukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة على أزواج أبيك وعمي وسيطاي ذوي الإخلاص والصفاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفahsha'i والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.